Baadaye sasa ikanifuata mazima sasa, inakuja kuning'ata sasa. Mara ya pili ikakuja tena, nikalala sasa, nikapita mazima, kaangukia pembeni. Bado hakuamka hapo, ninakuja tena, bado tu, bado naanguka mimi, inakuja tena mara ya tatu, kanifuata sasa, inakuja kuning'ata sasa kwenye kiganja cha mkono.
Ndo wakaanza kugunaguna tu, hii ni fisi kabisa, imekula ng'ombe wetu, fisi kabisa, cheki alivyoumwa. Sio ikawasikia ile fisi ikatokeza machakani tu. Ghafla mara ikamvamia mama mji sasa, yeye ikamrukia juu, kaanguka naye chini. Sasa alipoanguka naye chini kaanza kumshambulia sasa, naye akageuka kalala, yani chali, akalala chali, kaanza kuumwa sasa huku kichwani, naye anazungusha, anashika, anashika, anaishika sasa hiyo nani, hiyo fisi masikio, mara mdomoni, na muuma mikono anapoishika mdomoni. Baadaye akaja mtoto mmoja mkubwa akaja akaibamiza kichwani, akaibamiza na mti hivi. Alipoipiga akairudisha tena ya pili, kakimbia ikageuka, ilipogeuka kamuuma na yeye huyo mwanae ipiga mtoto yule, kamuuma mkono, ikautoa kabisa mkono mmoja.
Jana mnamo majira ya saa 1:30 usiku tulipokea majeruhi mbalimbali. Wanaume walikuwa 7 na wanawake watatu, na katika hao majeruhi inasemekana kwamba walikuwa ni majeruhi wa ajali ya fisi, walijeruhiwa na fisi. Na katika hao majeruhi walitoka kwenye kijiji cha Nyamalimbe, wilaya ya Geita. Na hapo jana katika majeruhi hawa wengi walikuwa na majeraha madogo madogo kwenye miili, kwenye mikono na miguu, na walipewa huduma katika kitengo chetu cha dharura. Jana tulifanikiwa kuwahudumia watu 4 na waliruhusiwa jana hiyo hiyo, na watu 6 walilazwa wodini, na katika wa 6 wamepata huduma wodini na siku ya leo wanaruhusiwa wote.
Jana tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2023 kwenye majira ya saa 8 hadi saa 10 jioni huko katika kijiji cha Nyamalimbe, kata ya Nyamalimbe, tarafa ya Busanda, wilaya na mkoa wa Geita, alitokea mnyama fisi mmoja aliyekuwa maeneo ya mashamba ya wananchi na kuanza kuwashambulia na kuwang'ata na kuwajeruhi wananchi katika maeneo mbalimbali ya miili yao. Na wananchi waliojeruhiwa ni 10 ambao walipata huduma ya kwanza katika kituo cha Nyamalimbe, kituo cha afya, na baadaye walihamishiwa hospitali ya mkoa wa Geita kwa matibabu zaidi. Na katika wananchi 10 waliofikishwa hospitali ya mkoa wa Geita, wananchi 4 waliruhusiwa na wananchi 6 bado wako hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi. Katika hao wananchi 6, wananchi watano au watu watano ni watu wa familia moja, kwa maana kwamba kuna mama na watoto wake wawili wa kiume, wa kike na mmoja wa kiume pamoja na kaka yake. Kwa hiyo nimewatembelea asubuhi, wako ni wazima, wanaendelea vizuri na matibabu.